Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake na kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi ambayo ameruhusu niendelee kuwa nayo. Leo nizungumze mada inayosema kwamba nisipokuwa hai asilaumiwe Mbarikiwa au mke wake. Ikitokea sipo hai asilaumiwe Mbarikiwa au mke wake. Ifahamike kabisa, nitoe mashaka mtu asije akisema huyu anaga nataka au kuna nini au. Kinachofanya niongee hivi ni kwa sababu najaribu kuangalia wokovu, kazi ya wokovu na waliobeba wokovu walikuwa ni watu ambao hawana uhakika ya kesho, yani hujui kesho utakuwepo hautakuwepo, kwa sababu ya mfumo halisi wa mfumo mzuri na wokovu halisi hautakuacha ubaki kimya na wakati unaona kuna watu wanaumia. Hautaweza kunyamaza na wakati unaona kuna watu wanaumizwa, watu wanateseka, watu wanaonewa, hautaweza kunyamaza. Iwe ni viongozi, pengine ni viongozi wa dini au viongozi wa serikali, bado itakuwa vigumu sana, hautaweza kunyamaza ikiwa tu kuna watu naona wanaonewa, kuna watu wana haki zao za msingi zinapotezwa, watu wanateswa kwa namna ambazo kama binadamu lazima utazungumza kwamba hapana, huyu sio binadamu, sio utu. Tusiishi kama wanyama, sisi wote tumetoka kwa Mungu mmoja. Sasa kwa nini awepo mwingine wa kujiona yuko hivi na hivi? Wewe ni kiongozi wa dini utatamani uongee na utaongea, au ni kiongozi wa serikali utaongea. Sasa huko kuongea hakutakuacha salama, au kuongea huko hakutaniacha salama, kwa sababu siko tayari kuwa nyumbu, siko tayari kuishi kama nyumbu, siko tayari kufurahia wakati mwenzangu anaumia, anaumizwa, badala ya kupiga kelele na kusema kwamba mwache huyo unamuumiza. Badala ya kusema nimwache, kupiga kelele niseme aache huyo ndugu yangu anayeumizwa, eti mimi nibaki kimya? Hapana, sitaweza kunyamaza, nitaongea sana, na kwa sababu hiyo linaweza likanipata lolote au likatokea lolote. Kwa hiyo nisipokuwepo au likitokea lolote wakati wowote, basi wa kulaumiwa niwe ni mimi mwenyewe, wala sio Mbarikiwa au mke wake. Ifahamike kabisa kwamba Mbarikiwa hajawahi kulazimisha watu kupatikana kwenye kanisa lake. Zaidi ni mtu ambaye anaongea kila mara na kuonyesha kwamba wokovu halisi, watu kwamba kuokoka ni kutembea na kifo. Watu walioshika wokovu, waliotembea na wokovu, wengine waliondolewa vibaya, waliondolewa kwa misu, waliuawa, walikatwa vichwa kwa misumeno, waliteswa, walinyongwa, mateso mengi na makali sana, lakini hawakuwa waovu, hawakuwa wamekosa chochote kwa Mungu au kwa wanadamu, ila tu mwovu atakapofanya uovu, utakapomkosoa au unapomkosoa, unapomwambia hili sio, yeye anatamani ubaki kimya ili akupe chochote, akupe kama kuna chochote ambacho anafanya anamuumiza mtu apate chochote, atamani akupe na wewe kiasi fulani ili unyamaze, kwa sababu na wewe kuna wokovu umeingia ndani, hauwezi kupokea kiasi chochote cha fedha, na unaona kuna mwingine anaumiza, utaongea. Baada ya kuongea inaweza ikatokea lolote. Kwa hiyo likitokea lolote, asilaumiwe mwingine, asilaumiwe Mbarikiwa kwamba amenishawishi au ametushawishi kuja kwenye kanisa lake. Hapana, nilaumiwe mimi mwenyewe, sababu pia ni mtu mzima na uwezo wa kupima mambo na kuangalia kwamba ni ipi ni njema niliache, ipi ni nzuri niliache. Nisome kwanza maandiko kwenye Wakorintho, kwenye Ibrania 12 na ule mstari wa pili nasoma. Kwa ajili ya muda ningeanzia wa kwanza, ila nitasoma 12:2, wa kwanza utasoma wewe. Nasoma maandiko matakatifu, nasema hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Ameketi mkono. Sasa alidharau aibu, akavumilia maumivu, akavumilia mateso akiwa anatazamia heshima ya mbele. Na hapa imeanza kwa kusema kwamba tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha safari, kama yeye alipitishwa hapa, kama alifanyiwa hivi, wewe utakwepaje? Mimi nitakwepaje kufanyiwa hivyo? Nitapita wapi? Sina kwingine kwa kupita, hakupo kwingine, hakupo. Njia ni moja, njia ni nyembamba nayo imesongwa na waionao ni wachache.
Wanaoweza kuiona hiyo njia ni wachache. Wengi wanaona mambo, wanaona anasa, wanaona kulaghai watu, udanganyifu, uovu. Ile njia ni nyembamba na imesongwa. Wanaoiona wengine wanaweza wakaiona kaishia kuiona na kuitamani, lakini kuiendea kwa sababu ilikuwa namna ilivyosongwa na ilivyobana, basi wanaachana nayo. Kwa hiyo hapa nikiangalia, anasema tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha safari, kama yeye alianzisha safari alifanyiwa hivi, mimi nitapita wapi? Wewe utapita wapi? Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo, kwa sababu mimi niko tayari na mimi nimetamani na nataka niishi vile alivyoishi Kristo, na kwa kuishi hivyo najua naweza pia nikamaliza mwendo kama alivyomaliza yeye. Kwa hiyo ikitokea hivyo, wa kulaumiwa ni mimi mwenyewe. Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima. Wa kulaumiwa ni mimi, nilaumiwe mimi mwenyewe, asilaumiwe Mbarikiwa au mke wake au mtu mwingine yeyote kwamba amenishawishi kuchukua maamuzi hayo au kuishi na Mungu au na wokovu ambao mwisho wa siku umekuja kuondolewa vibaya duniani na wanadamu, vyovyote vile. Ila nikimtazama Yesu mwenye kuianzisha safari, ambaye aliudharau msalaba, akastahimili maumivu, akastahimili mateso, akastahimili vipigo, akastahimili kuonewa, akastahimili kutemewa mate, mimi ninamwangalia huyu na sina mwingine ninayeweza kumwangalia. Nikimwangalia yeye alianzisha safari hiyo, basi na mimi sina safari nyingine. Nikisoma pia kwenye Yakobo 1 mstari wa 9, Yakobo 1:9, maandiko matakatifu yanasema, Yakobo 1:9 iko wapi? Hii hapa. Lakini ndugu, 1:9 nasoma Yakobo. Lakini ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa. Ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa. Ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa. Zamani nilijua kwamba mtu kama ni ana cheo fulani, pengine ni kwenye ngazi fulani ya serikali, nilikuwa najua yani huyo mtu yani sijui, yani ukikutana naye lazima yani unatetemeka, shikamoo nyingi, unaanguka huku na kule nini. Lakini baada ya kupita na kuja kuangalia kwamba baada ya wokovu kuingia na nikaanza kumtazama mtu kwa jicho la ibada, sio kwa jicho la uovu. Nikakuta Bwana ni mtu ambaye akiwa mahala pa kazi anaheshimika sana, na watu akiingia wanamheshimu sana, lakini akishatoka kama ni kijana, mabinti wako huru kumchezea, kumshikashika, wako huru kabisa. Nyewe ofisini utakuta mnaingia mnamuita mheshimiwa, lakini kuna mtu ni malaya, ni kahaba, yani ameitwa majina yote, mama Chawoti, mama Huruma, boda boda, maji mara moja kama maragembea, yote ameitwa. Lakini huyo binti, huyo mama, huyo malaya, huyo kahaba anamuita huyo ambaye umekuta umepita mahali umemkuta pengine amekalia kiti fulani kwenye sekta fulani ya ofisi, basi huyo binti unakuta anakuwa tayari kumuita baby, sini. Unajiuliza, kwa hiyo hivi kuna tofauti kati ya sasa huyu sanatakiwa awe kiongozi, sanatakiwa awe mbele. Kwa hiyo maana yake kama ni kiongozi na sisi tuwe tunaishi hivi. Unakuta akiwa mahali pa kazi ni mtu anaheshimiwa, anatetemekewa, lakini ukimkuta kwenye mazingira ya kawaida, mazingira ya mtaani, maovu mengi, rafu nyingi, maneno ya ovyo ovyo mengi, mpaka unajiuliza kama hivi mtu akiajiriwa au akiwa na cheo basi ndo maisha yake yanakuwa hivi? Wakati sijachukua maamuzi ya kusema ya kutaka kuishi na Bwana milele, kutokuolewa milele, nilikuwa nasema mimi siji kuolewa na mtu ambaye hajasoma, nataka nije niolewe na mtu ambaye ameajiriwa serikalini, ambaye ana kazi ya kueleweka. Basi baadaye siku zinavyozidi kwenda, nilizidi kukuta mtu ambaye unaweza ukamtazamia ukaona kwamba huyu, lakini unakuta ni mtu ni muhuni, yaani ni muhuni, anatembea na huyu, anatembea na huyu, anatembea na huyu, anatembea na huyu, anatembea. Kama ni tabibu unakuta wale anaowatibu. Mimi nakumbuka tukiwa sekondari kuna wakati walikuwa wanachukua kila baada ya muda fulani mabinti wanachukuliwa wote kwenda kupimwa ili kuangalia kama akiwemo mjamzito. Basi huko huko ambako tulikuwa tunaingia kupimwa, umeingia mnaingia kupima, ni madaktari wanawapima. Maneno anayokuambia ndio baadaye tunaanza kuulizana kwamba mimi nilivyoingia anavyonipima nimeambiwa lala chali, haya nimelala.
Sasa anavyopima hapa tumboni, mkono unazidi kushuka, mkono unazidi kushuka na unavua, ni kama anavua nguo ya ndani. Alivyoona nimeshtuka, ni kama anataka kunishikashika. Anavyoona nimeshtuka, basi akajua kumbe wengine anavyoona anavyoingia sana anaingia ni mmoja mmoja, mwingine anavyoingia akamshikashika, akaona amelainika. Tayari wamezini huko huko, mbona amechelewa kutoka huko? Huyu ni kama alikuwa mjamzito, lakini nimeshagundua kumbe sio. Si. Lakini wengine ambao pengine tulikuwa vichwa vilikuwa basi tulikuwa washamba au tulikuwa walikuwa wanasema lofa, ulikuwa wazube, tulikuwa mazube. Anakushika hivi, anakushikashika, anavyokupima sio anaminya maziwa kama sijui sijui wenyewe ndo anapima ujauzito sijui, mara ameshika tumbo unakuta anashusha mkono mpaka anaanza kama kufunua na kutaka kuvua nguo za ndani. Anapokuta umeshuka sababu mtu wa Mungu nini? Basi unaona kumbe alichokuwa anataka yeye. Sasa unajiuliza hivi waliosoma wote wanakuwa hivi? Ukipita kwenye sekta nyingi nyingi za watu ambao wamesoma, ukipita huku ukapita huku ukapita, unakuta yani kama ni binti unakuta yani yeye akiwa kazini na akitoka kazini, yani yeye nimewahi kuingia kwenye ofisi fulani, mwingine akawa anasema ni mtu mzima, unaona umri umeenda kabisa, ni mama, umri umeenda. Anasema bwana, mimi nimechoka maisha ya kuishi bila mume, nimechoka. Si nikitoka hapa niende disco gani? Si sasa unajiuliza huyu mtu hapa tunamheshimu na ni kiongozi, lakini baada ya hapo akishatoka kwenye eneo la ofisi, akishatoka kwenye eneo la kazi, unamkuta ameshikiliwa na wapiga debe wanamshikashika vyovyote. Unajiuliza hivi, kwa hiyo kama ni kiongozi, sisi si ni mfano kwetu, anatangulia mbele, sisi tunafanya anavyofanya yeye. Kwa sisi tuwe tunaishi hivi, tunashikwa shikwa hivi, unasema hapana, nabaki na hili, nabaki na hii, kwamba ni heri nisiwe na cheo, lakini nitukuzwe katika Kristo Yesu. Ana heri bora, ana fahari na hafurahi sana, asijione mnyonge, afurahi sana, asijione mnyonge ndugu asiye na cheo, kwa sababu ametukuzwa kwa kumjua Mungu, ametukuzwa. Nirudie tena title yangu kwamba nisipokuwa hai au likitokea lolote, asilaumiwe Mbarikiwa, nilaumiwe mimi mwenyewe na maamuzi yangu. Lakini pia nimeshika andiko la Paulo kwamba ni kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Najua ni andiko ambalo kidogo sana, sio kidogo, kwa sehemu kubwa liko mbali sana, sijaliweza na sijalifikia. Siwezi kujiaminishia kwa asilimia zote kwamba kuishi ni Kristo, kwa sababu maisha yangu ni kweli, natamani maisha yangu au ni Kristo anaonekana na anazungumza katika kila kitu. Ni kweli sijaweza, lakini natamani hivyo na najua nitaweza tu, nitalifikia andiko hilo kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Nirudie tena na tena, nisipokuwa hai asilaumiwe Mbarikiwa au mke wake, ila nilaumiwe mimi mwenyewe na akili yangu na ufahamu wangu, kwa sababu niko tayari kwa lolote. Lakini kuliko kumwona mtu anaumizwa, kuliko kuishi maisha ya unyumbu, maisha ya unyumbu, hapana, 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 hapana. Kuliko kuishi maisha ya unyumbu, ni heri niishi kwa namna yoyote, kwa maumivu, kwa mateso, na kuja kuondolewa au kuondoka vibaya duniani. Na ni bora niishi miaka 25, bora niishi, bora nife nikiwa miaka 25, lakini niishi miaka 80, 100 mbele, kuliko nife na miaka 100, kumbe nilizikwa nikiwa na miaka 25. Mtoto wa Simba ni Simba. Maranatha. Amen.